Kile tunachokiona ndo tunakiamini. Nilipoanza kuona kipato kimeanza kuja, kimeanza kuonekana kwenye TV.
Uliangalia factors zipi kufanya maamuzi kuacha kazi yenye mshahara japokuwa unapiga mpaka na tuition zaidi kuja kusema unajiajiri?
Kwa sababu kuna kufanya maamuzi na kuyasimamia yale maamuzi.
Ndio.
Unaweza ukasema kuanzia leo yani mimi sinywi pombe. Sasa hiyo ni kufanya maamuzi.
Na kesho kutwa yake sasa. Au maamuzi umefanya Jumatatu. Alafu ni Januari 7 umeshaishiwa mshahara. Tofauti 27, tarehe 30 mshahara unao, alafu ni Ijumaa.
na tarehe umeingia. Kwa hiyo mimi nilivyofanya yale maamuzi kwangu, kwanza kwangu ilikuwa ngumu. Kwa sababu nilikuwa naona na najua kwa watu wengi pia iko hivyo hivyo. Naona kwamba natoka kwenye dunia moja naingia kwenye dunia nyingine tofauti. Na nikawa najiuliza kweli nita survive? Lakini results za watu wengine zinanionyesha kwamba wapo ambao walitoka huku na waka survive huku na wakafanya vizuri kuliko wale ambao wako huku. Kwa hiyo paradigm nilionayo, script nilionayo inaniambia hauwezi. Yaani utakufa, utarudi tena huku. Lakini matokeo ambayo nayaona kwa watu wengine na mpaka kwa mentor wangu inanionyesha kwamba inawezekana. Mama yangu akagundua. Lakini mtu wa kwanza kujua alikuwa mke wangu. Yaani ilikuwa ugomvi mkubwa. Mama yangu alivyogundua, kitu cha kwanza alichokifanya ni kunifanyia maombi. Watu wakulipe tu kuzungumza.
Uchanganyikiwa.
Kama tulikuwa tunazungumza kwamba shuleni walikuwa wanatuuliza, what do you want to be when you grow up? I want to be a lawyer. I want to be a lawyer, a doctor, a pilot, engineer.
Doctor,
Hakuna aliyekuwa anataja YouTuber, public speaker, trainer, haipo hiyo.
public speaker,
Kwa hiyo nilivyomwambia mama yangu kwamba mimi naenda kuwa public speaker, namletea na mambo ya sijui Les Brown, sijui mwanangu, haya mambo ya Marekani.
Hao ni Marekani waachie wenyewe.
Waachie wenyewe. Akanifanyia na novena. Lakini mimi nikawa naona kuna kitu. Nilivyotoka hapo, of course marafiki pia wengine hawakuelewa. Sasa maisha ya kujiajiri hayana ratiba.
Yeah, unaweza kuondoka saa 4 asubuhi ukarudi saa 5 usiku.
Ukarudi saa 5 usiku. Sasa kwenye ujasiriamali, kwenye kujiajiri hakuna nafasi ya advance. Utamuomba nani advance?
Alafu hata
Uzuri nilichokifanya ni kwamba nilikuwa nimefanya savings. Lakini zile savings zilinipeleka tu mwaka mmoja tu. Miaka miwili baadaye.